Lakini hapa nahisi kama kuna nguvu ya tofauti hapa, na ndio maana jambo la hatari sana iko hivi: ukiwa umelala ukasikia uchovu wa ajabu, ili ujue nguvu yetu ilivyo kubwa, ukasikia uchovu wa ajabu au ndoto mbaya, alafu ukainuka, alafu ukajua kabisa, ukasense hapa pana kitu kibaya, alafu ukasema hivi, taomba baadaye, ukalala. Nikwambie kinachotokea ulimwengu wa rohoni, umeshtuka na wenyewe wanakaa pembeni, ila wanajizatiti, mpulizie dawa, aidha inaweza kapulizwa, unawaza ila mimi ni masihi wa Bwana, nitaomba kesho. Nikwambie, ukipata chance umeamka ukaona, lakini unasikia yani kuna ile hali, kuna mtu anaelewa hapa, ile hali unaamka, lakini unajilazimisha, lakini wapo wamekaa wanakupuliza, utafanya nini? Baadaye bado ukawa ila nitaomba tu kesho, ukalala. Ukilala umejiachia. Jitahidi nikwambie, huo usingizi ambao unatokea wewe umeamka kipindi huna Yesu, ndio ule usingizi ambao ulikuwa ukilala huwezi kujigeuza, ila ile nguvu na mamlaka iliyopo ndani yako inakuamsha. Yaani Mungu anasema amka, unashangaa umeamka na una sense kuna vitu hapa, ila unaamua bwana nitulie. Mimi ninachotaka kukwambia, nataka 2024 wakijichanganya tu uamke, uachie moto, wasirudi tena. Amen. Yaani akijichanganyia, yaani sasa hivi akijichanganyia tu, picha wapige, unawaambia apige.